Kwa plot, nilikuwa naiba kwa plot, kwa lands penye watu penye tunaishi na waterrorize usiku kabisa, hiyo brand yote.
Unaibia watu. Ehe. Yaani unapanguza kila mtu usiku.
Yeah, usiku.
Ehe.
Tena asubuhi niko pale, wakianza kulia tena niko na wa tena mimi ndio napeana solution. Walinipiga, wao waliridhika nimekufa.
Marungu, mateke, yes.
Rungu hizi miti hizi za kuvunja vibanda hapo.
Ulipiwa kama nyoka.
Yaani walinipiga, si eti walinisamea, wenge wakasema amekufa. Sasa leta petroli tufanye nini? Tumwagilie tucho.
Mpenzi mtazamaji, tena karibu sana kwenye channel yetu namba 1 ambayo ni Prophecy Audiovisual channel ambayo inajituma sana kuangazia mambo ambayo yanatendeka katika jamii ya Omogusii. Na nimekuwa kwenye safari, tumetoka kwenye safari refu sana kutoka mji wa Kisii Town around kilomita kama 80 kutoka mji wa Kisii kuja katika maeneo ya Magenche. Magenche huku kumekuwa na mwizi ambaye amekuwa mwizi sugu siku za nyuma sana, na ametembea katika jela zote hii Kenya, na tutampata apate kutusimulia ni yepi ambayo yaliweza kumpata mpaka ikampelekea yeye mwenyewe kupelekwa korokoroni, na ametembea karibu jela kama zote hii Kenya. Kwa hivyo ni kijana ambaye anajulikana kama Dennis. Kama wewe ni mwenyeji wa Magenche, Moteiribe, unaweza ukajua jamaa huyu, ama unaweza ukajaribu kukumbuka mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hapo nyuma. Tumefika mapema na hatukumwambia kama tunakuja. Kwa bahati mbaya tumekuta kwamba ameenda mazishi ambayo yako around, na tunategea kidogo apate kuletwa ili tupate kuandamana naye moja kwa moja hadi nyumbani. Kwa hivyo jiunge nami Pro Dennis Onyamo ni kusimulia moja kwa moja kutoka hapa Moteiribe na nipate kukupasha kwamba ni yepi ambayo yamekuwa yakitendeka na nini ambacho kilipelekea huyu jamaa akawa chambazi na ikampelekea kwamba kufungwa hii miaka yote, na safari yake kwenye kule korokoroni imekuwaje. Basi mpenzi mtazamaji, ndo huyu ambaye ni kijana ambaye alikuwa mharibifu siku za nyuma, lakini kwa sasa ameokoka na is a pastor by the way, na ni gospel singer. Lakini nataka nikupeleke nyumbani tupate kuketi chini ndo tuongee mengi zaidi, na nikwambie kutoka kwa hadithi yake ama ushuhuda wake. Najua kwamba unaweza ukajifunza ka kitu fulani toka hapo. Kwa hivyo andamana nami, na pia kama uko na kazi, wataka uende kazi, utatoweka kutoka kwa neti yako kidogo, basi wewe subscribe hapo. Ukija baadaye utatupata tuko hewani, ama utakuja kuangalia baadaye masimulizi ya ndugu huyu ambaye anaitwa Dennis. Salimia watu kabla tuende kwa story bwana.
Nimewasalimia nyote. Hamjambo. Nashukuru Mungu ameniwezesha.
Yes.
Nimefika nje ya jela.
Aha. Uko hai. Mpenzi wetu mtazamaji, karibu sana kwenye channel yetu namba 1 Prophecy Audiovisual TV. Tuko kwenye maeneo ya Magenche jinsi ambavyo nilikwambia Moteiribe, na tumekuja kwa sababu ya jamaa mmoja hapa ambaye ni anataka kushuhudia na kuambia watu kwamba Mungu amemtoa mbali na akwambia kuelimisha na mambo mengi yale ambayo wewe mwenyewe huyajui. Anaitwa kijana Dennis na amekaa korokoroni kwa miaka na mikaka, lakini Mwenyezi Mungu amemwezesha kwamba yuko hapa nje. Ni nini ambacho utaweza kujielimisha kutokana Na yeye mwenyewe kuwa mwizi na kuwa kwenye jela, so hakuna kigeni ama hakuna jambo ambalo linaweza kukushtua, lakini kama wewe ni mwoga yatakushtua zaidi. So kwa sasa wacha tuungane naye ili tupate kupata uondo kamili, lakini na kusi kwamba upate kusubscribe kwenye channel yetu, ikiwa kwamba wewe si subscriber wetu, subscribe hapo, guza kidude ili tunapomulika na kuyaleta yale mambo ambayo yanahusu binadamu kama wewe, basi iwe ni virahisi wewe mwenyewe kuunganika pamoja na sisi. Ya, karibu sana kaka kwenye Prophecy Audiovisual TV. Ni TV nambari 1 katika maeneo ya Kisii. Sijui kama unalijua hilo.
Nasikianga. Yes.
Sasa karibu sana. Kwa majina unaitwaje?
Asante. Naitwa Dennis Kaka Onyimbo Orufu.
Aha, hapa tuko nyumbani kunaitwaje?
Yes. Hapa ni Botire Magenche.
Aha.
Location iko katika Kenya District.
Okay.
Yes.
Ni kilomita kama 55 toka mji wa Kisii town.
Yes.
Okay.
Yes.
Na sasa karibu sana na tataka tuzungumzie kidogo kuhusu mambo yako ama historia yako ambayo imepita ya wizi.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kidogo tu tujuze kwamba familia yako ikoje, umeoa?
Nilikuwa nimeoa, lakini kwa sasa hivi hatuko pamoja.
Yes. What happened?
Ya bibi yangu alitoka hapa 2019 mwisho, ya akienda Qatar.
2019? Qatar, okay.
Ya lakini alirudi juzi kama wiki 2 zimepita.
Yes.
Kufika alienda kwao, hakukuja huku.
Aha.
Nilimpigia simu akasema sasa hayuko na mimi, hataki story yangu.
Kwa nini?
Hajaniambia na hakunieleza sababu. Yaani alisema hawezi kuja kuteseka vile alikuwa anateseka ama vile alikuwa ameteseka mimi.
Mwanzo kabla uende kwa jela ulimuoa mkakaa for how long?
Tulikuwa tumekaa na yeye 5 years. 5 to 6 years.
5 years. Huo muda wote alikuwa anateseka? Aha.
Hatukuwa na shida yote, tulikaa vizuri ya.
Maisha mazuri. Mlikuwa na watoto?
Tulikuwa na watoto.
Wangapi?
Tulikuwa na watoto wawili, nilikuja nikapata ameongeza mmoja.
Wa kwake sasa.
Yeah.
Amejiundia mwenyewe.
Yeah.
Dunia ina mambo. Sasa vipi sababu haswa ya kutokuja ama kutorudiana kwenye ndoa yenu hajasema?
Yeah. Acha niambia.
Wewe mwenyewe umeridhika ama?
Sasa hata kama hutaridhika itabidi uridhike.
Yes.
Yeah.
Okay.
Wanasema kubali matokeo.
Umepangaje sasa kwa mwingine ama bado utamgoja?
Bado nangoja, maana katika mawazo yangu sijakuwa na nia ya kuwa na wanawake wawili.
Yes.
Kwa hivyo naweza leta huyu pia na yeye nipate amekuja.
Aha.
So itakuwa ni mzigo kwangu bado.
So bado nafasi yake umemtengea na una imani kwamba atarudi.
Nimemtengea kwa muda. Niko na imani kama atarudi.
Okay, yote tutamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye muweza vyote.
Yes.
Turudi kwenye familia yako wewe mwenyewe, una madugu wangapi?
Yes. Niko na mandugu. Niko na ndugu wawili na dada wawili.
Yes. Aha.
Dada mmoja alifariki, mkubwa mwenye nilikuwa nafuata.
Aha. Yes.
So tuko familia ya watu tano sasa, watoto tano.
Ah, papa yupo?
Yes. Baba yuko, mama ako, kuna bibi wawili.
Oh, mama alikuwa na wake wawili.
Baba alikuwa na wake wawili.
Oh, baba.
Mamangu ndio mdogo.
Na hutaki kufuata hiyo kisambo.
Sikuwa nataka maana sitaki.
Kwanza nakupa pongezi kwa sababu wewe kabla tuongee uliniambia kwamba ushaokoka na pia wataka kuimba.
Yes.
Wewe ni mwimbaji.
Yes.
Hata ukiwa jela nakumbuka kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo umekuwa umetengeza.
Yes. Yes.
Na sasa imefika wakati ambapo unataka umfanyie Mungu kazi.
Yes. Yes. Yes.
Pongezi kwa hilo.
Asante.
Turudi kwenye kitu ambacho kimenileta hapa na ndilo ambalo jina kubwa bado tumeandika kwamba kule Mwizi Sugu sasa amerudi nyumbani.
Yes.
Vipi umeweza kujiingiza katika mambo ya wizi?
Wizi nilianza nikiwa mdogo.
Yes.
Kuna game watoto tulikuwa tunacheza tukiwa wadogo.
Yes.
Tulikuwa tunaita korondo, hiyo inaitwa machukuchuku ya macoins.
Korondo. Yes, yes. Ya mashilingi yale.
Yeah.
Ehe.
Kuna ile ya kurusha shimo, kuna zile za kuficha kichwa.
Ehe. Okay.
Yes.
Okay.
Simba kichwa, tulikuwa tunaita simba kichwa.
Yes.
So nikawa nimeanza hivyo hivyo kucheza hizo game.
Mhm.
Na nikitumwa na mamangu kwa tinga, aita balance nikatishe, ama nikiona ile pesa haibaki, nachukua mahindi kiasi ninakata, nauza.
Mhm. Aha. Mhm. Aha. Oh, unajitolea eh?
Yeah, nikawa nimeanza kuiba mayai, nikisikia kuku inakuika kwa nyumba, najua imeacha mawe.
Yes. Unajua hapa pesa imeingia.
Yeah.
Ehe.
By then mayai ilikuwa shilingi 4.
Okay.
So naenda nauza, nia yangu ikiwa ni kuja kucheza hii game.
Ah.
Nikaanza kuinuka hivyo hivyo, nikaanza kuingia katika karata hii ya cards, playing cards hizo, ya watu wakubwa sasa.
Mhm. Yes, yes. Ya watu wakubwa sasa. Mhm.
Tukacheza, kwetu watu huwa wanacheza, hadi wa leo naonanga wanacheza. Kuamka huko ni kazi asubuhi, saa 2 watu wameingia pale.
Bado hapo. Ehe. Ehe.
Kutoka huko ni saa 6 usiku.
Yes. Aha.
Yeah, lakini sasa si Kama zati si rahisi unipate nikisimama hata pale.
Okay. So yamaanisha kwamba hii mambo na michezo hii ya kujificha ficha hiyo corona na vitu zingine inachochea mtu awe mwizi.
Ya kwa maana najua. Yeah, priorities ya wenye wanacheza, namba nyingi ya wenye wanacheza ni waizi ama wanachingizanga kwa wizi.
Kule kwenye jela umekutana na watu kama hao kwamba mimi nilikuwa nafanya hiki na hiki ndio nikakuja hapa.
Yeah, hata jela ziko pale, yes.
Ziko watu wanafanya bado.
Yeah.
Okay. Na najua kwamba umezunguka jela nyingi hapa Kenya.
Yes.
Umezunguka kama ngapi?
Nimezunguka jela zaidi hata ya 20. Nimefungwa nikaingia Kisii Prison.
Kisii Prison hapa kwetu.
Yeah. Nikachukuliwa transfer yangu ya kwanza kwa wakati nilifungwa kunyongwa, nilichukuliwa Kibos Maximum Prison.
Ulikuwa unyongwe, ukufe kabisa kuu.
Yeah. Yes.
Halafu
Yeah, nikachukuliwa, ikawa transfer kwenda Kibos Maximum Prison.
Kibos Maximum.
Yeah.
Then
Nikaapili, nikarudishwa Kisii.
Kisii Town tena.
Ya apili yangu ikakataliwa, nikakuwa transferred kwenda Kodiaga Maximum.
Aha. Kodia, ayaya, Kodiaga hii tunasikianga.
Yeah.
Sisi kule tunasikia kwamba ukiingia umekufa.
Hata ni Mungu tu kwa sababu kama kuna wakati wafungwa walikufa wengi sana kipindupindu.
Kipindupindu.
Yeah.
Ukaponea.
Lakini Mungu alituneemesha.
Ulikuwa hapo.
Yeah, nilikuwa hapo karibu.
Uliona wakikufa.
Walikufa wengi sana.
Then
Mungu alituneemesha tu wengine.
yes.
Yeah.
Mungu kuna vile amekuweka, yani amekutenga kwa sababu ya kazi fulani.
Yeah. Yes.
Labda uje kuhubiria watu waokoke, kuambia watu waokoke, na kuna kasababu tu Mungu ameacha hujakufa.
Yes. Yeah.
Na ndio maana uko hapa.
Yes. Yes.
Jela nyingine gani?
Nimeenda Naivasha Maximum, nimekuwa Kamiti Maximum.
Yes. Aha. Kamiti.
Yes.
Ile Kamiti tunasikianga moja.
Kamiti nimekaa hapo sana.
I say.
Ya hata hapo kwa mashini hiyo ya kunyonga tulikuwa tunasikia ikingurumishwa.
Ikinolewa.
Ya wana askari anakuja anawaambia mashini yenu iko sawa.
I say.
Yes.
Amenoa sasa iko sawa.
Ya anasema iko sawa.
Eh. Amekuwa anatetemeka. Ama ulikuwa ushaamua ili ukufe.
Sasa hata umeamua tu kwa sababu hiyo ndio hiyo. Yeah.
Aha.
So nikachukuliwa Nyeri, nikaja nikachukuliwa Shimo la Tewa, hiyo Manyani huko, yes.
Yes. Paka shimo la tewa. Unajua mimi nasikia shimo. Hiyo jela iko kwa ndani ya shimo.
Ya iko chini, lakini tu na sehemu pia ndio inaitwa hivyo.
Ehe. Ni maeneo.
Ya ni maeneo.
Kwa hivyo hakuna tewa hapo.
Ya.
Mimi nasikia shimo la tewa, najua kwamba tewa ako hapo na shimo iko hapo. Ni maeneo.
Ni maeneo.
Okay, lakini hatari sana.
Yes. Ni hatari kwa sababu kama nje huko hata huwezi toroka, maana hapa ni msitu na wanyama wako hapa ni wanyama kali.
Yes. Aha. Aha.
Hata ukikuja kuona mtu wako pale, ukishuka askari wamekuingiza, wamekufika karibu, maana hapo tembo ziko hapo.
Yes. Wanyama watapita na wewe.
Yeah.
Okay. Sasa nasikia jela ni nyingi, hata tukihesabu hatuwezi tukamaliza.
Yeah, ni
Ni nini ambacho kimeweza kukufunga kikupeleka kwa jela tu pale na ukahukumiwa kunyongwa? Na pia utaniambia kwamba wewe mwenyewe uliepuka vipi kunyongwa, leo uko hapa na sisi.
Okay, kufungwa kunyongwa, niliibia, kuna mwalimu niliibia mahali tunaita South Mugirango, sehemu za Mogenda, ukienda Ekona.
Yes. Yes, uko na kubachua.
Yeah, niliingia kwake usiku kama amelala, nikamvamia pale.
Aha. Yes. Aha. Hakuwa amefunga nyumba.
Alikuwa amefunga, nilifungua
Ukafanyaje? Aje.
na makasi.
Makasi ya kunyoa.
Yeah, nilishika hiyo chapi, nikafungua.
Ukaingiza ndani ukafungua. Kuna vile umejifunza eh?
Yeah, nilipofungua, nikaingia kama amelala bado, maana kuna madawa pia nilikuwa natumia.
Aha. Madawa unakunywa ama?
Yeah.
Aha.
No, ile ya kupuliza, ukiingia tu hapo unampulizia.
Unapuliza. Ndio maana yale mtu akiingia ndani akiibiwa asikii chochote.
Hasikii chochote.
Yanampa usingizi mtamu.
Yeah, sasa wakati nimeingia ndio nilimwamsha.
Yes.
Nikamwambia zile vitu ndio, yeah, alete pesa.
Mwalimu, lete pesa. Ulikuwa unajua ako na pesa.
Yeah, nilikuwa nimejua.
Alitoa wapi?
Alikuwa amepewa pesa ya chama.
Ukanusa.
Yeah.
Ama
Ilikuwa ni information.
mtu akakwambia pesa ishafika, nenda kachukue.
Yeah. Yeah, na nilikuwa najua ni mwalimu obvious, hawezi kosa kitu ya
Ni mwalimu. Ehe. Kitu yako tu. Wenzangu, dunia ina mambo. Leo nataka nikusimulie jinsi ambavyo wezi wanafanya kazi.
Yes.
Wewe unaona nyumba eti nilikuwa hapa tu kwa nyumba. Mimi sijui vitu zimetoka aje ama ni tulikuwa na mtu ndani, lakini mtu ametoka nje. Ametumia nini? Makasi na ameenda Tanzania huko kwa Karumainde na
I remember hata kuna wakati nilikuwa nafungua nyumba, naingia, naiba, na kutoa pesa kwa nguo zako, nafunga.
yes. Ehe. Ehe. Serious.
We mumelala na bibi yako. Sasa asubuhi utatwanga bibi yako mbaya sana.
Unasema nilioa jambazi.
Na hata bibi anasema ukweli pesa ilikuwa. Sasa bibi atabaki akikuchukia na wewe utabaki ukichukia bibi.
Pesa ilikuwa hapa. Yes.
Maana pesa zimeenda namna.
Aha. Kwa sababu alikwambia uliuza kama ni shamba ama ulipewa mshahara, umekula na wanawake.
Yeah.
Alafu unakuja kusema nimeiba mimi. So unaacha vita kwa nyumba.
Yeah.
I say, ulitesa watu wa Mungu sana.
Asubuhi vita iko hapo mbaya sana. Yeah.
Sasa umemwambia mwalimu, mwalimu amuka, mimi nataka pesa.
Yeah. Yeah. Mwalimu akaamuka, lakini akataka kuresist kitu ilifanya ikakuwa robbery with violence. Unajua tuko na robbery with violence, tuko na robbery with, yeah, tuko na robbery without violence.
Yes. Ahe, ile ya nguvu yani. Yes.
So alipo resist, na mimi juu nilikuwa najua niko peke yangu, nilikuwa nataka atulie.
Ehe. Yes.
So ilibidi nimpige. Nimpiga panga hapa kwa utosi.
Aya. Ah, ulimpiga straight ama ulipiga na?
Nimpiga na panga hapo nyuma, kuna hii panga tunaitanga keveno hiyo nyuma hapo, nimpiga nayo hapo.
Ehe, ehe. Damu ikatoka.
Damu ikatoka.
Yes. Akaona hapa ni maserious.
So akasema nimeuawa, akajifunika, nikamwambia utabidi ucooperate. Akaniambia nitacooperate. So akanielekesha, niko peke yangu lakini nilikuwa nimeweka matochi, sasa naona ni kama watu wengi.
Sasa hizo uko peke yako. Tochi za nini? Mwangaza?
Yeah. Si tochi za 2020 hizo ndogo ndogo hizo.
Oh, tule tudogo.
Yeah.
Tule tulikuwa tu plastiki.
Yeah, niliweka moja kwa dirisha, ingine nikaweka kwa mlango huko na mlango ya kuingilia.
Kwa nini?
Na ingine niko na. So hii nilikuwa nataka ajue ni watu wengi wako kwa nyumba.
Oh, unamconfuse.
So yeah, na mconfuse.
Okay. Na hivyo ndivyo hiyo method yako ilikuwa ya kuiba.
Yes. Yeah, hiyo ndio ilikuwa method yangu.
Nani alikufunza?
Hiyo akili ilikuja tu yenyewe, si kukaa nikasema yeah.
Ni akili ya kuzaliwa. Akili ya Mkisii. I say.
Yes.
So hivyo ndivyo ulikuwa unaiba.
Hivyo ndio nilikuwa naimba.
Akajifunika akasema mimi nimekufa.
Yeah.
Pesa?
Nikamwambia alete pesa.
Yes. Mimi shida yangu ni pesa.
Akaniambia hapana. Yeah. Na nikamwambia itabidi cooperate na usijaribu kupiga kelele.
Yes.
Akaniambia mimi sitapiga kelele na nitacooperate.
Yes.
So akaniambia pesa ilikuwa kwa cupboard, nikatoa.
Ilikuwa moja.
Yeah, ilikuwa 86.
It's 6,000.
Yes.
Ya kwako tu, yani hujatoa jasho, ni kumwambia tu welete pesa. Aha. Hii pesa ndio imekufunga.
Katoka nazo. Hii pesa ndio imenifunga.
Ilikuwaje?
So tulianza kesi na yeye. Nilikuwa nimemwibia, nilikuwa nimechukua ATM yake na nilikuwa nimechukua na radio cassette na betri. Hii betri ya betri Sasa nilikuja nashuku kuna mtu mwenye aliniseti ambapo sitataka kumtaja.
Music hii ya petri ya gari. Yes. Alikuwa rafiki yako.
Alienda akamwambia yes.
Aha.
Maana nimempea story.
Aha. Ukamwambia nilienda nikachukua pesa.
Alipoenda akamwambia kuna vitu ziko mahali fulani ni zako. So hii kitu imekuja kuja after 2 months.
After 2 months.
Yeah. So wakati nilikuwa natembea kona sasa niko starehe zangu tu za kawaida. Nikapata maiji wawili wakinikujia wakanishika. Waliponishika wakakuja mpaka nyumbani na ukweli walipata hizo, walipata betri, wakapata na ATM na vitu zingine za wizi kadhaa zenye zilikuwa nimeiba ya solar.
Ulikuwa umeibaiba. Oh, unaiba vitu unaleta unaweka kwa nyumba.
Na kwa nyumba tena nyingine naanza kutafuta market pole pole.
Okay.
Yeah.
Aha.
Yes. So nikapatikana na ile exhibit yake. So tulipoenda court, hizo exhibit zake zilinifunga. Alitoa ushahidi ya kutosha.
Yes. Ikabidi ufungwe.
So by then ilikuwa ni mandatory sentence. Ilikuwa rasmi ukipatikana na hatia kwa kesi kama hiyo yangu, ilikuwa robbery with violence, kifungo ilikuwa ni moja, ni kunyongwa.
Unanyongwa. Ni kunyongwa.
Yeah.
Aya, sasa ulinyongwa.
Sikunyongwa.
Mimi nafikiri ulinyongwa ukatoroka.
Ah, sikunyongwa.
What happened? Umejipataje hapa nje?
Okay, nilifanya ya pili zangu zote, nika exhaust. Sasa ikafika mahali 2018 tukaingiana wafungwa kiasi. Tukadai sasa haina haja tukae jela. By the way, mimi kama mama yangu alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananililia sana.
Yes.
Na nikawa nasikia stori zake vile anahangaika kwa mji.
Anateseka nyumbani.
So
Unapewa
ikafika mahali nikasema afadhali kama ni kuuawa niuawe, niende nishikwe ya ajue asahau kwamba alikufa.
mama aone mwili. Yes.
So mimi nilianza kudai kunyongwa. Maana mimi nimehukumiwa.
Yaani unataka ukufe.
Ya nilisema afadhali ninyongwe. Kwa sababu ni kama nimetishiwa maisha. Na kama hakuna kunyongwa basi niwaachiliwe. Maana 2016 tulikuwa tumerudishwa maisha na Uhuru Kenyatta.
Yes. Ehe.
So sisi tukadai tukasema mimi sikuwa nimefungwa ku maisha, nilikuwa nimefungwa kunyongwa. So either ninyongwe ama. So hiyo petition ikawa inafanyika na kina Maraga na benchi zake. That's landmark ya Supreme Court.
Yes.
Wakasema kweli tulifungwa kimakosa.
Ehe.
Kitu ya kwanza tulifungwa na kitu inaitwa mandatory sentence, ambapo judge alikuwa na sentence moja, hana alternative sentence, ambapo hakuwa na uamuzi wa kutosha, ambapo labda ungetoa anaweza badilisha mambo labda kulingana na maridhio ama kulingana na vile umejieleza.
Yes. Aha. Hakupewa ile room kwamba anaweza akabadilisha mambo. Yes. Aha. Yes.
So wakasema hiyo ni makosa ya kwanza. Pili, wakasema kila mtu ako na haki ya kufanya nini?
Ya kuishi.
Ya kuishi.
Ehe.
So wakasema tulifungwa kimakosa, turudishwe upya law court ama high court, tufanyiwe kitu inaitwa resentencing.
Yes. Iamue tena vizuri. Dissent is okay.
Yeah.
Ehe.
Iwapo jaji ataamua kukuachilia ni sawa.
Yes. Aha.
Iwapo atakufunga miaka fulani ni sawa.
Yes, ni sawa. Aha.
So nikarudishwa high court ya Kisii. Mr. Majanja by then alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa amekuja kuja Kisii prison nikiimba.
Yes.
So alikuwa ananielewa.
Ulikuwa unaimba sana eh?
Akaniuliza, ya nilikuwa naimba sana.
Okay.
Hata nilikuwa naenda mpaka hapo court.
Aha.
Kini Mbarambamba tumekutana hapo court Kisii nikiimba.
Mba alikuja kufanya nini?
Alikuwa naye alikuja kuperform, ilikuwa ni judiciary week.
Oh, okay.
Yeah.
Ehe.
So judge akawa amenikumbuka. Kwanza aliniuliza, okay, nilikuwa napenda kudress sana.
Yes.
Akaniambia wewe uko smart hivi, wewe pia ulikuwa mwizi?
Ehe.
Nikamwambia of course yes, nilikuwa mwizi lakini nimereform.
Yes.
So ndani ya jela nilikuwa nimefanya uinjilisti, theology.
Ulikuwa unahubiria?
Ya, nilikuwa nahubiria, nilikuwa na certificate, nilikuwa na diploma.
Aha. Yes.
So nikawa, ya, nilikuwa nimehitimu, nilikuwa nimefanya kosi ya miaka 2.
Oh, yani kule ndani mkiwa mnafanya kosi. Ah. Yes.
Kwa muda mwingi mimi nilikuwa mambo ya Biblia by the way. So niko na certificate kama 6, 4, 6 hapo za uinjilisti.
Mbona ukaamua kuimba? Kusema kwamba mimi nataka niwe seremala, niwe mtu tofauti labda?
Yaani nilifika nikasema pesa nimetafuta ya kutosha, vya kutosha na hazijanisaidia. So nikasema all in all pesa hazitoshi.
Pesa haitoshi.
Haitoshi, haitoshi, huwezi ukaridhika useme pesa zimetosha.
Ngoja kidogo, nimekumbuka kitu.
Yes.
Mkiwa pale labda Kamiti, labda Kibosi, nasikia kwamba wafungwa wanaibia watu pesa wakiwa ndani.
Yeah, nilifanya hiyo.
Ulifanya?
Yeah.
Hata wewe ulikuwa hapo?
Yeah.
Ulikuwa unakoni watu?
Yeah.
Ulikuwa unaanzaje?
Ulikuwa unawatumia message, unamwambia mimi ni mzungu kutoka Canada, nafanya kazi Lodwar.
Ah, hivyo yule mzungu ni wewe?
Yeah.
Yaani hao wazungu wanasema kwamba gari yangu imeharibika.
Yeah.
Ah.
Sasa katika harakati unamwambia gari imeharibika, lakini nitumie ile pesa iko nayo, nikifika kwa yenye iko ATM nitatoa pesa, nitakutumia extra, maana nataka ufanye booking, nataka tufanye project.
Yes. Ehe.
So ukimweleza ile maneno matamu, yule anaangalia ile project. Sasa nakwambia, ya, unamwambia gari imeishiwa mafuta inahitaji 9,000 hapo, anatuma.
Anaona nyumba, anaona gari.
Akituma unamwambia imeharibika. Ikiharibika unamwambia labda nimegonga gari ya Masai, ng'ombe ya Masai hapa, nataka kuwekwa ndani, wanahitaji 200,000.
Yes. Ehe.
So na obvious watu wanaibiwa ni wasomi, si watu maskini.
Ni watu wamesoma.
Ya, watu wasomi ndio wanaibiwa.
Na hii kusema kwamba nimetuma kifurushi, ukiangalia ndani kuna madora.
Ya, ile tunaitanga, ya, ile inaitwa cross border. Unamwambia nimetuma cargo iko Mombasa.
Yes.
So nimefanya lakini imebaki clearance. Na clearance labda wanahitaji 500,000, 1 million. So unamwambia utatuma pesa kiasi kwanza ndio uende, unamtumia serial number ile ya cargo yako.
Yes.
So akifika pale ashatuma pesa. Mzigo ama akikwambia achana mzigo ama nini, unamwambia ngoja. Ama unamwambia kuna pesa fulani nahitaji uongeze. Sasa unajua yeye ashatuma 200,000 ama 500, itabidi afuate zile pesa.
Kuna watu wanatuma 200 ama 100.
Watu wanatuma mpaka mamilioni ya pesa.
Serious.
Ya, watu wanatuma mpaka mamilioni ya pesa.
Pesa mingi umetumia ukiwa ndani pesa ngapi?
Nilitumia 1.6.
1.6 kwa simu yako.
Yeah. Yeah. Lakini sasa kuna wale pia tunafanya na wao inabidi mnagawa hizo pesa.
Oh, mko na kaofisi hapo.
Yeah.
So mkagawa 1.6.
Yeah. Yes.
Ilikuwa mzigo.
Ilikuwa ni cargo. Lakini huyu pia, huyu tulimtumia, tulimwambia kuna mapikipiki ziko ndani.
Kulikuwa na nini ndani? Yes.
Mimi nilimwambia, by then nilimwibia nikifanya, nikimwambia mimi ni mkubwa ya KDF Somali.
Ehe.
Na kuna cargo nimeorganize inakuja. So nilituma.
Okay.
Yes.
Nilipata message kama hii.
Yes.
Ulikuwa wewe?
Sijajua.
Wakenya basi hapa ndo mambo yapo sasa. Mimi nimekumbana na watu wengi. Mtu wa kwanza alikuwa ndugu yangu Josephat. Hata mimi kuna mtu aliniambia kuna pesa nimekutumia na kijana wangu ako kwa nini? Ako kwa ndege.
Yes.
Amefika airport Kenyatta na amekosa pesa fulani. Sasa wewe nitumie 10,000, mtumie 10,000. Alafu kijana akanipigia simu kama nalia. Tumie 10,000, alafu wewe mwenyewe nimekutumia pesa hapa na nimekutumia chai.
Yeah.
Tena mtu I think yesterday but one, kuna mtu alijaribu kunipigia kuniambia kwamba oh, Kenya mwaboki, but I knew.
Yes. Yeah.
Hao nawajua.
Okay.
So Wakenya kama mmekuwa mkiadaiwa, kuna dadangu mmoja mgonjwa sana ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa, acha nisimtaje jina kwa sababu ya safety yake. Alinyang'anywa pesa karibu 80,000 na ni miezi kama miwili ambayo imepita.
Yes.
Kwa hivyo nilikwambia kwamba tukianza labda hii story itakuelimisha kwa njia fulani, usije ukalaghaiwa mamilioni ya pesa ukatuma. Watu wanatuma paka 1 point unapatiwa account. Hii story bwana tunasimulia paka sometimes tunalia. So kuna vile unaweza ukalaghaiwa pesa kwa njia ambayo si nzuri, na leo ndio maana tumekaa hapa. So ukiona story zetu wewe jua kwamba ndani kuna kitu ambacho kataweza kukuelimisha. Mambo na wasungu yaliisha kwamba nimeshikwa, niko njiani, mara mzigo wangu, mara niko kwa polisi, siwezi nikaongea ongea na polisi mwenzangu hapa ama nini na nini. So mambo kama hayo yapo, so jitahadhari sana. Leo nimekuletea mwizi aliyekuwa mwizi na alikuwa mambo kama hayo alikuwa anayafanya. Kwa sasa wacha tuendelee kusikia zaidi mambo ambayo yalikuwa yanatendeka kule kwa jela. So uliona kwamba pesa umepata, kama ni 1.6 ukiwa kwa jela, pesa umepata na hazijakusaidia.
Nimepata. Na hazijanisaidia. Yes.
Ukaona kwamba nikimbie kwa Yesu.
Yes.
Ukaamua kwamba umpe Yesu maisha yako.
Nikaamua nimpe Yesu maisha yangu.
Yes.
Nikaamua mambo na hata wafungwa nimewasaidia wengi ndani sana.
Nikasema hizi pesa zenye nimefanya nazo nimepata, hata haina haja nisitumie, niende nazo. Maana mimi nimesukumwa ya mambo yangu ya koti imekataa. So mfungwa akiniambia niko na bondi 3,000, nilikuwa nawalipia. Mwingine akiniambia niko na vile naweza kuwa koti nisaidiwe nitoke, nilikuwa nawasaidia. Nilisikia mwingine wakili akatoka. Sasa mpaka nikaanza kujiuliza kwa nini hawa nikiwasaidia wanatoka, mimi nabaki nikiwa ndani.
Ulikuwa unasaidia watu wanatoka.
Nilisaidia wafungwa wanatoka. Hata nikiwaandikia pili zao, nilikuwa naandikia wengine wanapata, hata mwingine nimemwandikia ametoka, ameenda. Lakini mimi pale nilitumia pesa, kama ni pesa niliongana mpaka wakili wangu walinikula pesa tu.
Wakili.
Ya, nakumbuka ya wakula ananikula na wakula ananikula.
Wewe mfungwa tena unapata pesa unalipa wakili. Wakili akakukula. Wewe unakula watu, wakili anakukula. So pesa ya kukulana ni hapo tu.
Ya, hapo tu hivyo.
Unakula inakuliwa.
Ya, so nikakuja nikapata nafanya kazi yenye haisaidii.
Yes. Haisaidii.
Nikatoka hata siku, hata saa hii sina tamaa na pesa.
Na pesa.
Yes.
Pesa unaiona tu ikipita tu.
Ya, maana nilifika mahali nikasema hata kama ni kazi sitaki kuajiriwa. Nimetafuta pesa haijanisaidia. Wacha tu nimtumikie Mungu. So ile Mungu atanibariki nacho kidogo, then itakuwa ndio ya Mungu.
Embe, lakini leo utahitaji pesa. Sababu nataka uimbe.
Yes.
Na pia wataka kuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu unaweza ukahitaji ukatumia kuimba ama ukatumia kutangaza injili.
Yeah. Yeah. Yeah, ningepata kama vyombo, hiyo support tu.
Yes. Tutafika hapo.
Yes.
Tutafika hapo mahali ambapo nitazungumza na mpenzi mtazamaji apate kukusaidia na usije unajua shetani muongo.
Yes. Yes. Yes.
Huenda akakurudisha tena nyuma ukauawa bure na hujafanya kazi ya Mungu.
Yes. Yes.
So utazungumza na mpenzi mtazamaji wetu hapa yule ambaye atakubali tu kukusupport kwa njia yoyote, iwe recording, iwe kutolea wimbo ama kununua speaker moja, kwa sababu umeniambia kwamba unafanya more of evangelism tangu uje na umepata mialiko mingi sana, unazungumzia watu.
Yes. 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 Yes, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Pia unasawishi watu wale vijana ambao wanafanya mambo na corona na vitu zingine waache.
Yeah.
Twende mbele, tumeachia wapi story ya mafungo na vitu zingine?
Tulikuwa mahali ya hiyo mambo na kukwajua.
Ulikuwa watu pesa, hiyo yote ukaacha ukasema afadhali Mungu.
Yeah.
Sasa tulikuwa kwa jela ukasema kwamba umejifunza mambo
Biblia.
na Biblia.
Yeah.
Hapa mbele kumekuwaje sasa? Umekuja umeokoka.
Yes.
Umeendelea na wokovu ukafikia wapi?
Okay, maisha yangu ilibadilika by this kabisa wakati niliokoka.
Pale ndani. Yes.
Hata nilianza kuwa na privilege ndani ya jela mingi. Maaskari walikuwa wananijua kama mtu mbaya kabisa hapo nyuma. Lakini tena wakati niliokoka nilikuwa natumika kama example. Nikakuja, nikaanza kupata tu neema imeanza kukuja, nikapewa kama mchaji ya wafungwa, nikakuwa kiongozi ya wafungwa. So singeweza, yani maaskari hawakuwa wananiwekea ile ulinzi ya kawaida. Yaani walikuwa wameniset free. Jela mingi nilienda, nilikuwa nafika hiyo jela napata tu kibali pale. Nikihubiri tu siku moja mbili, unasikia ile pastor mwenye alikuja kutoka Kisii ndiye in charge. Kama nakumbuka wakati nikaenda Kakamega nilipewa tena uongozi, nikasimamia marumandi mpaka wafungwa wote.
So
Hii corona. By the way, Mungu ameninemesa corona hii, nilikuwa nabeba mpaka watu.
ambao wako na corona.
Yeah, unapata mtu amekufa, inabidi mimi ndio in charge, mimi ndio naenda kumbeba, maana wengine wamefungiwa ile quarantine. Watu wasitangamane. So nikifikisha pale, tena akifika mortuary, ripoti inakuja, alikuwa na corona.
So ulibeba watu wakaenda moshari wakafa, na wewe ndio ulikuwa unawabeba.
Yeah. Yes.
So
Haya, sikugonjeka hata homa haikunikula.
Mungu ako na sababu.
Yes.
Kuna mara ambapo hapa nyuma kidogo, kwa sababu unajua tukizungumza mambo hata kama tumeenda mbele kidogo, kuna wale ambao labda hawaamini.
Yes. Yes.
Kuna wale ambao labda wanachukulia wanasema, ah, huyu alikuwa anafanya wizi wizi tu wa kuku. By the way, wizi ulikuwa unafanya ni wa bunduki
Yeah. Nilianza na chini, nikaenda juu. Nairobi nimefanya wizi, Nairobi mpaka Nairobi nakumbuka kuna wakati nilikuwa naiba kwa rand.
ukaenda juu. Yes.
Then asubuhi watu wakitangaza na mimi niko pale nalia na wao, nawaambia lete pesa niende kutafuta mtu ya kulisha watu nyasi. Tena wanachanga pesa wananipea.
Unawaibia. Mtu ameibiwa, unawaiba.
Tena mimi ndio nimewaibia usiku. Tena asubuhi nawaambia tuchange pesa tutafute mtu ya kulisha nyasi akuje huyu mwenye aliiba aende kukula nyasi. So wakinipea pesa,
Bosi kidogo.
yeah, sasa kwa plot nilikuwa naiba kwa plot, kwa lands penye watu penye tunaishi na watu rahisi usiku kabisa hiyo brand yote.
Unaibia watu. Ehe. Yaani unapanguza kila mtu usiku.
Yeah, usiku.
Ehe.
Tena asubuhi niko pale wakianza kulia tena niko na wa, tena mimi ndio napeana solution.
Yaani sasa unawaambia ni umewaibia usiku.
Yeah.
Asubuhi ndo nawaambia huyo mwizi atakijua.
Mimi naweza pata mtu ya huyu mtu atakula nyasi. So tena wanasanga pesa 30,000 hapo tena wananipea. Ni watafutie mtu ya kulisha nyasi.
Hii dunia ina mambo mengi kweli.
Yaani wewe mwenyewe umeibia watu usiku, tena asubuhi kila ambacho wamepakisha unahakikisha umewanyang'anya yote.
Yeah. Sasa yeah, tena yeah.
Unawaambia naenda Kisii ama niende wapi niwaletere Karumazira.
Sasa nikirudi nawaambia yule mtu penye ako atakula nyasi.
Ehe.
Sasa unajua mtu penye ako huwezi jua amekula nyasi ama hakukula nyasi.
Sasa nawaambia alikulia nyasi huko. Hiyo story ikaisha.
Penya, yeah.
Ah, kio maneno. Hii dunia iko na visanga, I tell you. We, kama kuna watu kama hao kwa plot yenu, wanawaambia leta niulishe mtu nyasi na mtu mwenyewe hamjamuona, huyo mtu mshuku sana. Bwana, ulifanyisha watu wa Mungu kazi mbaya.
Yes.
Sasa usiku unawaibia pesa. Asubuhi tena ile ambao wamebakisha kwa M-Pesa wanatuma.
Sasa wanatuma wenyewe.
Ni hicho ndicho ambacho ulifanya peke yake kama kuna vingine?
Okay, niliwahi iba, kuna yenye niliiba iliniletea shida sana, nilipigwa kuuawa.
Ulipiga karibu kufe.
Ya hapo Makadara Mbotela.
Yes.
Mbotela kama unaingia hapo Jogoo Road Uchumi Supermarket hapo.
Ehe.
Watoto la hapo juu kuna soko ingine tunaita Uhuru Market.
Ehe.
Nilichukua kiropota hapo asubuhi saa 12.
Ehe. Mhm.
Nimebeba, mama fulani alikuwa ameleta akaweka hapo, na mimi pia nikabeba kutoka nini?
Mhm.
Kwa hizi viroboto zenye natoka Coast inakuanga za 250,000.
250 ukabeba yote hiyo.
Yes. Nikabeba kiroboto moja.
Ukataka kwenda kuuza.
Kwa nataka kwenda kuuza.
Ikawaje wakakushuku?
Nilikuwa nimetoka, yani ile ilikuwa ni bahati ya yule mama. Maana nilikuwa nimetoka nacho, nimesimamisha mpaka gari ilikuwa inaenda Kayole. Maana nilikuwa nisimamisha gari yenye inaenda mahali popote kwanza.
Yes, utoke kwenye scene.
Nitoke kwa scene ya.
Ehe.
Kumbe mama fulani alikuwa anakuja na akaona, akauliza, "Ai, na ile kiroboto tumeweka hapa imeenda wapi?" Akauliza ile beba mwenye alikuwa ameibeba.
Ehe.
Akasema si nimeacha hapo. Kuangalia wanaona mimi pia niko busy nayo nikielekea. Akasema mwizi, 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 mwizi.
Ehe. Yes. Aha.
Ah, nikarusha ile kiroboto chini.
Ehe.
So wakaanza kuniandama nyuma wakinikimbiza.
Yes.
Nikaingia hizo njia za Mbotela hapo, nilikuwa naingia hapo Railways, niteremkie Industrial Area.
Yes. Aha.
Nilikuwa naishi Njenga hapo Kware.
Yes.
Sasa kukimbia hapo Mbotela mbele, nikapata watu wamesimama pale mbele.
Mhm.
Ah, unakimbia nini? Nikamwambia hapana, waizi ndio wananikimbia. Ah, wakaniambia sasa leo kama ni waizi leo tutaamua kukabiliana na wewe, simama sasa.
Yes. We simama sasa tuambie ndo huyu sasa.
Sasa tu
Ehe.
Sasa wale wakakuja wakasema hapana, huyu ndiye mwizi na ameiba mahali fulani.
Yes.
Na hapa penye nimeiba gari ilikuwa imegonga mtu akinikimbiza kwa barabara hiyo Jogoo Road hapo.
Ah, mmoja wa wale ambao wanakukimbisha gari kamgonga.
Yeah.
Alafu
Sasa imagine mimi narudishwa kwa scene.
hey, umempiga, umefanya mtu ameua, amepiwa sahi.
Yeah, yeah.
Alafu umeiba.
Nimeiba.
Makosa mawili.
Yeah.
Aha.
Wale watu kufika tu hivi, yani walinipea kichapo cha nyoka ama umbwa.
Yes. Cha umbwa.
Yeah.
Ehe.
Walinipiga, wao waliridhika nimekufa.
Marungu, mateke, yes.
Rungu hizi miti hizi za kuvunja vibanda hapo.
Ulipiwa kama nyoka.
Yaani walinipiga, si eti walinisamea, wakasema amekufa. Sasa leta petroli tufanye nini? Tumwagilie tucho. Mwingine akasema kwa nini tu waste petroli na mtu amekufa, wacha serikali ikuje ibe.
Kwani ulikuwa unasikia?
Nilikuwa nasikia ya masikio iko hata ya.
Masikio yako. Mwili ndio umeumia. Eh.
Yaani ile kitu nilibaki nayo, nilibaki nikisema tu Mungu wangu nisaidie tu. Hiyo ndio maneno ya mwisho ilibaki kwa mdomo yangu.
Aha. Yes.
Lakini kukufa nao nilikuwa nimejiandaa nikijua nimekufa.
Umekufa.
Yeah.
Okay.
So walipoenda kujaribu kuamka nikasikia tu niko at least naweza move.
Watu hawakubaki hapo.
Hawakubaki, walienda.
Walienda kabisa.
Walienda wakingoja nikuje.
Kasema serikali kuja ichukue.
Yeah.
Ehe.
Nikapita hapo, nilikuwa najua hizo njia, nikapita hapo Makadara Police Station. Nikateremka naenda kama mwenye naenda Friend Center. Pale mbele nikapata ile kuna hospitali nilikuwa najua nimepoteza fahamu sasa sijui.
Yes. Ehe.
Kumbe nimeipita, nikauliza msichana ile hospitali inakuanga hapa iko wapi? Akaniambia umeiacha nyuma. Akaniuliza kwani shida gani ndio imekuwa kwako? Nikamwambia hapana, majambazi ndio walinivamia. Akawa mzuri akaniambia acha nikuchukue hospitali. Kufika pale wale madaktari wakasema hatutawezana na huyu, ili njia amepigwa.
Yes.
Na wakamwambia sasa wewe itabidi wewe ndio uende na yeye. Akasema alikuwa anaenda kazi lakini ikabidi aombe nafasi.
Mhm.
So wakatupea ambulance ikanichukua, wakanirefer kwenda Kenyatta. Tukafika Kenyatta tukapata kulikuwa na mgomo pale, nikawa referred kwenda Mbagathi. Mbagathi ni district hospital ya Kenyatta. So pale ndio nilitibiwa, nikafanyiwa CT scanning, wakapata bado sikuwa nimekuwa affected internally, yeah.
Engine ilikuwa sawa. Mhm.
So nikashonwa hapo, nikafanyiwa, nikawekwa maji, nilikaa hapo siku 3. So ndio nikarudi normal kiasi. Nikapigia dadangu simu na makazini zangu wengine. So wakakuja pale, hata wao hawakuwa wamejua nimeiba, niliwaambia tu nilivamiwa na majambazi.
Mhm, mhm, mhm.
Yes.
Okay.
So wakanitoa, lakini sasa mimi pia sikutaka kukaa Nairobi.
Ukatoka sasa sababu ujanja wako umefika mwisho.
Yeah. Yeah, niliona hapa nitakuja kukufia.
Utakuja kufia huku.
Maana nakumbuka kuna askari pia alinipea transport akiniambia uende Kisii.
Ukaja Kisii. Aha.
Nitakuja kukuua. Huyu askari alikuwa ni flying squad.
Yes.
Na alipea watu wengi kwanza na nini. So akikupea transport anakuambia kesho nikikupata Na kuua.
You're dead.
Na aliwahi ua watu wengi.
Ehe.
Yeah.
So ukasema acha tu
Nikaona ni kama hapa sasa part yangu haiko hapa. Ikabidi nitoke.
karudi nyumbani.
Yes.
Nyumbani ndo umekuja sasa kuanza hizi sarakasi.
Nyumbani sana ndio nimekuja sasa, sikutulia.
Mhm.
Nikawa mwizi mbaya, yani mbaya, hata nilichukiana kwa kijiji.
Ehe. Hatari. Eh.
Yani watu wanasema tu, hata wengine wanasema muangalie Osama kama ako chini ya kitanda.
Ehe.
Maana wao walikuwa wanajua ninajifungianga kwa nyuma mapema.
Ah. Okay.
Lakini in the sense nilikuwa naingia kama wamelala.
Aha.
Yes.
Okay.
So nikajulikana mtu mbaya tu, yani mtu mbaya tu.
Sasa safari yako ya kutoka kwa jela imeanza vipi?
Yes. Kwa jela nilikuwa na wakati nimekuja kudespair maisha, tukiomba kunyongwa sasa. Tukiomba tuuawe vile tulikuwa tumeahidiwa kuuawa.
Yes.
So nikaandika petition court ya kwamba kama ni kuuawa ni uawe ama ni uachiliwe.
Mhm.
Mambo ngapi?
Yes. Mambo mawili.
Mambo mawili.
Mhm.
Na ile petition ilikuwa imeandikwa, kuna wengine walikuwa wameandika kutoka Machakos akina Muruatetu.
Mhm.
So ikashikana na hizi, so ikawa na impact, ikaenda Supreme Court.
Yes.
Supreme Court wale majaji pia wakasema hii kitu iko na impact. Akina Maraga by then ndiye alikuwa Chief Justice na kikundi chake kina Philomena Mwilu.
Kuna watu mlishikana hapo mkasema kwamba tunataka kunyongwa ama tuachiliwe.
Yeah, tukaandika joint competition, joint petition.
Ehe.
Sasa ndio ikaenda court. Wakasema, wakapata pia wakati walikuwa na rule, wakasema pia kila mtu ako na haki ya kuishi, hiyo ni kitu ya kwanza.
Yes. Mhm.
Pili, ile mandatory sentence ilikuwa imefinya judge, angetoa uamuzi wake vile anataka kutoa.
Yes.
So ndio wakaamua nikapewa 15 years.
Mhm. 15 years.
Yeah.
Sasa wakarifasi kutoka kunyongwa mpaka miaka 15.
Mpaka miaka 15.
Uligonga yote ukamaliza?
No.
Ehe.
Okay, nilikwambia awali mimi nilikuwa nimejifundisha mambo na uinjilisti, nilikuwa na certificate, nilikuwa nimesomea Lamb and Light, nilikuwa na diploma FCOM, nilikuwa na diploma 1 na diploma 2, kuna Emmaus Correspondence Course, kuna safari ya mkufungwa na kuna Bible Discover.
Yes. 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 Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
So hizo certificates zote nilikuwa nimetoa photocopy zake, na nakumbuka kuna shooting ilinifanyia Kisii.
Mhm. Ya, kuna wakati ambapo tumekutana Kisii miaka kama ni 3 ama ni 4.
Yeah. Ni 4 hivi. Miaka 4 ya 4.
Huo wakati niliona kweli unatoka ndani na ukasema mimi nimeanza kuimba, nataka unitolee CD na nitoke ndani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ehe.
Sasa hii CD pia nilipeana kwa judge, akanikumbuka pia, alikuwa anatutembelea.
Yes.
Na kuna wakati walinialika Judicial Week, walikuwa na launch news ya court.
Oh. Yes. Yes. Ehe. Ehe.
So ndio hapo akaniambia nimekukumbuka.
Mhm.
So na pia nilikuwa na dress smart smart. Aliniuliza kwanza, wewe uko smart hivi, wewe ulikuwa mwizi?
Mhm.
Nikamwambia ndio nilikuwa mwizi lakini nimereform.
I've changed.
Yeah.
Okay.
Na yenyewe aliponikumbuka akaniambia nimekupea miaka 15.
Mm. Mhm.
Prosecutor akakubaliana na mimi. So by then ilikuwa pia hii atu mfungwa wa condemn, yani wa robbery, hakuwa anaitwa, kuna kitu inaitwa remission.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mfungwa wa robbery hakuwa anapewa remission. So tukakaa nikaandika nikaitisha ile remission pia, baada ya miezi 3 pia nikatolewa miaka 5.
Mhm. Oh, okay.
Yeah, sasa ndio ikakuja kuja hii miaka 11.
Okay. Miaka 11. Ah.
Yes.
Sasa ilipofika siku yako ya kutoka ndani ilikuwaje?
Okay.
Umegonga hii miaka yote umemaliza. Mara ukasikia firimbi.
Yes.
Eh.
Yeah, sasa wakati ya kutoka nilikuwa nimejiandaa by the way.
Mm. Okay.
Hata nilikuwa naambia wafungwa wenzangu, nilikuwa naambia mimi ni mwizi lakini nikitoka nje naenda kuhubiri.
Okay.
So nilikuwa nimejiandaa na mambo ya kuja kuhubiri.
Ehe.
Yes.
Okay.
Yeah, ilifika hiyo siku yangu asubuhi niliitwa kwa ni inaitwa documentation, wale wanawachiliwa.
Yes. Mhm.
So walinipea transport.
Mhm.
Yeah.
Ya kuja nyumbani.
Ya kuja nyumbani.
Nataka tumalize tukiongea na mpenzi wetu mtazamaji, because niko na ndugu na kaka hapa wazuri sana, na nashukuru Mungu kwa nyinyi kuwa mahala pale, kwa sababu mmeshikilia nafasi kubwa sana kwenye Prophecy Out of Visual, na tumefanya kazi nyingi sana. Kazi ambayo tunafanya ni kazi ngumu na si wote wanakubali, lakini kuna wale ambao Mungu ametuma kisababu, najua kwamba wanaaminia chochote ambacho tunafanya kama Prophecy Out of Visual. Mmekuwa nguzo kwa watu wengi, na I think ni vile hatujakutana, you can witness kwamba Mungu amebadilisha maisha yenu. Kwenu magonjwa hamjaisikia, kwenu hamjaipata matatizo, promotion mnayo, kazi mnayo, kila kitu kinaendelea vizuri, na najua kwamba ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya mambo ambayo mnaendelea kuwafanyia watu, na najua kwamba tutafanya mengi zaidi jinsi ambavyo Mungu ametupa chochote kidogo ambacho tuko nacho, kwa sababu everything we have it belongs to God. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukajivunia tukasema kwamba hiki ni chetu. Nimeona kwamba watu wakifa wana manyumba, wana magari, lakini hakuna kitu ambacho unazikwa na chochote. Kwa hivyo ile nafasi ambayo uko nayo unaona kwamba I can change the life of somebody with the small thing I have.
Hiyo ndiyo ambayo inatakikana utumie vizuri, kwa sababu Mungu anatuangalia. God is watching us with the small thing he has given us, naone kwamba jinsi gani ambayo tunaweza tukatumia. So nataka nirudi kwa ndugu yangu tupate kuongea naye, lakini nataka tusimulie kitu kidogo tu ambacho nimesahau hapa nyuma, alafu kisha baadaye tutaingia kwamba tutamsupport aimbe, tutamsupport akuwe mchungaji, asaidie vijana wetu hapa nyuma, ama tutamwacha tu hivyo, alafu kitu kisa kikiripotiwa Kisii, oh, mtu mmoja alipigwa risasi, oh, haya yalifanyika, alafu tunaanza kusema Kisii yetu imeharibika, ili hali tulikuwa na uwezo wa kubadilisha mambo. Ndugu, hii safari ya bunduki, ulisema bunduki ulitoa wapi?
Yes. Bunduki nilitoa Tanzania, nilinunua Tanzania Tarime.
Tarime.
Yes.
Uliletewa ama ulifuata?
Nilifuata.
Pesa ngapi?
Nilinunua 65,000.
Pesa ya kuiba.
Yes.
Ukajifunzia wapi?
Nilijifundishia Masaini. Kuna Masai mmoja alikuwa anajua kuitumia.
Masai.
Mahali tunaita Getunche.
Getunje.
Yes.
Wengi husema kwamba kuna mahusiano ya askari na majambazi. Je, ulikuwa unafanya kana askari yote?
Yeah, kuna askari tulikuwa tunajuana na yeye, sitaki kumtaja. Ya pia vitu kama risasi ikiisha pia anaweza kukupea.
Anaweza kupatia.
Yeah.
Okay.
Na ningeenda pale kwa ile kesi yenye anaweza saidia, ya pia angenitoa.
Angekutoa.
Yeah.
Na unampatia, unamfinyia kitu kidogo. Okay. Na tuje sasa kwenye jela. Sasa ni maswali mawili tunataka nikuulize ndio nimalize. Ya kwanza nishamaliza.
Yes. Yes.
Tunasikia uoga wa jela kwamba hiyo jela ni mbaya, ni mbovu, nini. Kwa hizi jela, ni jela gani ambayo mbaya kabisa ambayo umewahi kuwa na ukaona mateso ukasema afadhali kufa?
Jela moja yenye nimeichukia zaidi mpaka saa hii mtu akiniambia nastuka ni Sukusa ya Farm Prison.
Sukusa Farm Prison ya wale watu ambao wanalimia wa ehe.
Yes. Yeah. Yaani ile jela kazi ni mingi, chakula ni mbaya na ni hafifu na ni kidogo. Hata huko nilikaa, nilifika ugali ikanishinda. Mimi Mkisii chakula haijawahi nishinda ugali, lakini nilikuwa nakula ugali ya huko mpaka nasikia tumbo yangu imefura.
Mukisii kakushinda.
In fact nilikaa pale mwaka moja na miezi 5 nikikula mchele peke yake. Nakula mchele lunch na jioni.
Mchele peke yake. Ugali ni mbaya, iko na sumu.
Ya ugali ni mbaya. Ile ugali sijui iko aje, lakini ukikula pia ni kali kali. Then, yaani mimi kivyangu sijui ni mimi labda ni ulcers, nilikuwa naikula tumbo inafura.
Inafura.
Yeah.
Hii unasema farm prison ni ile mlikuwa mnalima tractor.
Ya ni ya kulima. Na penye unaenda kutoboa ni huko mwisho. Huoni penye unaenda kutoboa. Unaingia asubuhi kutoka ni saa 9.
Umenihadithia ukaniambia kwamba sijui toboa ukae, sijui nini toboa uende.
Ya, unasikianga toboa ukae. So hapa ni kulima tu. Ukifika mwisho ndio unakaa. Hakuna kukaa hapa katikati.
Hii story ya tractor wewe niambie ilikuwaje?
Tractor inapiga ni arrow wakati ya kupanda.
Yes.
Lakini kupalilia ni mfungwa na mahindi kuweka ni mfungwa.
Ehe. Ehe.
Ya, inchi 6.
Ehe. Ehe.
Na ukiweka mbali na inchi 6, wewe uko na shida bado.
Ehe.
Viboko itakutembelea.
Ehe.
Ya.
Sasa hii ulisema kwamba tractor inaenda mpaka mahali sauti inapotelea.
Tractor ile shamba ni kubwa.
Ehe.
Yaani tractor inaenda mpaka inapotea, sauti inapotea, moshi ndio mnaona ndio unajua tractor iko mwisho.
Yes.
Yes.
Alafu unalima mpaka unafika hapo.
Huko ndio unafika, huko ndio unafaa kufika.
Ukitoboa.
Ukitoboa ndio ukae. Ungoje wengine. Sasa ndio toboa ukae.
Haya, tuingie kwenye jela ya Kamiti.
Yes. Yes.
Kuna nini kibaya Kamiti?
Kamiti sasa kama mimi mfungwa ya condemn ama mwenye alikuwa amefungwa kunyongwa, Kamiti haikuwa na ubaya.
Lakini kuna
Huko mfungwa alikuwa anaheshimika of course, lakini ile issues inakuanga ni ile movement. Movement iko restricted. Then ni ya kutishia kwa sababu uko hapa na mashini iko hapo naiona ya kunyonga.
ya kunyonga.
So mashini inakuja inangurumishwa, afande yule anakuja anaambia mashini yenu iko sawa. Then kuna wakati nyuma kidogo ilikuanga, so kama mtu anataka kunyonga, unaweza kuwa mlikuwa mnacheza kwa uwanja, maana huko kuna mipira.
Nani anaitwa?
Ya unasikia kama Dennis kaka, ujipange kesho naenda kunyongwa na labda umefungwa paa ndio unasherehekea.
Kuja unyongwe.
Sasa nasikia wapi Dennis kaka, kesho naenda kunyongwa.
Ehe.
Sasa unaona tena inakuletea ya furaha inaisha, hata hao wengine tena wanastuka pia.
Furaha inaisha. Okay, kwa sababu ya muda tuingie kwenye Shimo la Tewa. Kuna nini huko?
Yes. Shimo la Tewa pia maisha ni ngumu kidogo. Nje ile jela imekazwa yani. Movement hakuna pia. Na huko nje iko surrounded na minyama. So pia hata tuseme mambo ya kutoroka security yao iko sawa. So ni ya kutishia by the way, ni jela ya kutisha ya.
Ni ya kutishia.
Ni jela ya kutisha.
Kuna jela moja ambayo iko na siafu.
Siafu inakuanga manyani.
Manyani.
Yes.
Uliwekwa huko?
Manyani iliwekwa huko.
Walikutembelea?
No, zile zinakuanga nje, ile ni mambo na punishment ya.
Ni punishment.
Yeah, ni mambo na punishment.
Ehe. Lakini uliruhusiwi kuua hata moja.
Hauruhusiwi kuua. Hata Jawa kuna wakati nyuma huko unaruhusiwa kuua.
Yes.
Nakumbuka kuna wakati nikiingia Kisii prison nilioka baada ya miezi 4.
4 months.
Ya machi haikuwa.
Aha.
Ya, siku hizi ndio jela zimekuwa jela. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nalala asubuhi kwa hujui ilikuwa mnalala side moja alafu kuamsha kugeuka ni saa 6 usiku na mnakubaliana ndio mgeuke nyote kwenda side nyingine.
Hauwezi geuka kama sio saa 6.
Huwezi geuka kama wengine, na huwezi geuka kama wengine hawajageuka. So mnasikia ni wakati wa kugeuka ndio ya mnageuka.
Tugeuke.
Then sasa asubuhi kuna jamaa mmoja tulikuwa tunalala naye, kumbe amekufa.
Ah.
Ile kufinyana. Sasa asubuhi ya sasa mimi asubuhi na chakula hafifu ile mambo kama hiyo pia afya.
Walimfinya sana.
So kuamka asubuhi huyu jamaa hageuki bwana.
Ageuki.
Sasa kwenda kuangalia kumbe jamaa amefanya nini?
Alienda.
Ako mtego. Ndio tukapiga mlango hapo, tunapiga mlango, askari wakakuja tukaambia, ah, kuna jamaa hapa mmoja ametuacha. So lazima pia lock up ndio unlock ndio ifungue ndio.
Ehe.
Sasa ndio wakafungua, ndio wakakuja polisi wakawaitisha, ndio wakakuja kuandika statement ndio wakamchukua.
Mmoja akifa hapo ndani kwa sababu ni jirani wenu ama ni mmoja wenu, amfanyi mazishi hapo.
Huko unakufa kama wewe.
Unakufa kama wewe, unapelekwa kama wewe.
Yeah, unakufa next chakula ikikuja hata tunang'ang'ana kukula.
Story yako imeisha. Unakukula.
Yeah, so sisi tumekusahau tu hivyo.
Sasa kaka, asante kwa hadithi hiyo na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwezesha, umeweza kutoka ndani na utakuwa kielelezo kwa sababu hata mambo ambayo umesimulia hapa, wengi watazamaji wetu wamepata kuelimika.
Yes. Thank you. Yes. Yes.
Ni nini ambacho wataka kufanya hapa nje? In case somebody wants to support you, kwa sababu najua sasa hivi huna kazi na labda ukienda mahali mtu kukuajiri, labda aweze akakuajiri kwa sababu ya historia yako ya nyuma mbaya.
Yes. Yeah. Yes.
Ni nini ambacho unataka kufanya if somebody can offer akusupport ili uendelee na huduma yake Mwenyezi Mungu na ujumbe huu ufikie watu wengi?
Sasa mimi kitu yenye nimepanga ama ambapo nimeanza tayari ni mambo na uinjilisti.
Yes.
Kama sahii napata mialiko kanisa mingi na obvious natoanga ushuhuda wangu, ninaihubiri injili tuseme sasa.
Yes. Ehe. Yes. Yes. Yes.
Na katika hali ya kuihubiri injili mimi pia ni mwimbaji, lakini sasa ile support ndio sina.
Aha. Ehe.
Na ningependa pia nikuwe mwimbaji.
Aha.
By the way, wakati nikiwa ndani nilikuwa nasema kama nyimbo za Otiso zilinijenga sana na zako za Dennis Onyamo, Why Me, yale nimepitia na Mwaniki na Yaeteire.
Ehe. Yes. Aha. Yes. Mhm. Mhm.
So zile nyimbo zilikuwa zinanijenga sana.
Okay.
Na nilikuwa nasema kuna siku moja nitakuja kukaa na Otiso na kina Dennis na kina Mwaniki.
Yes. Aha.
Na nashukuru Mungu ndio naona naelekea pale.
Ndoto imetimia.
Yeah.
Hawa ndio nitawatafuta, Otiso nitamtafuta, Mwaniki yupo ni kijana yangu, nihakikisha kama watakusupport kwa korabo, lakini tukianza na mimi kwa sababu lazima nikuwe kielelezo.
Yes. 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 Yes.
Ukija next week njoo tupige wimbo moja.
Okay.
Alafu hao wengine pia nitaongea na wao kwa sababu imekuwa wish yako na nataka watumie pia kufikia watu wengi, basi nitajaribu niongee na wao.
Yeah. Yes. Yeah, maana kama Otiso kitu ilikuwa inanifanya, Otiso story yake pia ilikuwa ya jela.
Yes.
Na hata nikiwa pale ndani walikuwa wananiambia, wewe unaimba kama Otiso mwenye alikuwa jela. Yaani Otiso alikuwa huko tulikuwa tunamjua sana.
Ehe. So alikuwa kwa jela huko walikuwa namjua?
Nyimbo ya walikuwa wanamjua, nyimbo zake tulikuwa tunaziwatch.
Ehe.
Hata mimi nilikuwa nazipenda sana, hata yeye ndiye alifanya nikaanza mambo na hii uimbaji.
Okay. Na aha.
So hata mimi nilikuwa natamani siku moja tupatane na yeye.
Yes.
So nikifika Kisii Kodiaga unasikia kaka uko na nyimbo za Otiso.
Ehe.
Za Dennis nyimbo zako nilikuwa nazo, nakumbuka kuna wakati nilizichukua hapo Why Mizo.
Yes. Aha.
Kwa hiyo walifunga nikifika zile jela za nje unasikia ah, yule anaweza kuwa na nyimbo za Wakisii.
Ehe.
So nilikuwa naambia nyimbo niko nayo ni ya Dennis Onyamo, za Otiso, by then Mwaniki alikuwa hajatoka sana na dada yako Fenny Kerubo.
Ehe. Yes. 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 Ehe.
So hizi nyimbo tulikuwa tunazipenda kama yenye ametoa juzi Fight for Me.
Yes.
Yaani ni nyimbo tulikuwa tunazipenda sana. Ya na nyimbo yako ya Why Me.
Aha. Yes.
Hizo ni nyimbo ambazo zilikuwa zinauza wafungwa sana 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 ya.
Aha. Okay.
Yeah.
We thank God.
Yes.
So tuseme kwa sasa hivi you need a support.
I need a support, yes.
Ile pesa iliisha.
Zile pesa nilizitumia tu, yani hata mimi sikuwa nastaka.
1.6 bwana.
Hizi pesa tulizitumika na wafungwa wengine kugawanya.
Ehe.
Na wakati mimi nilifika nikaokoka, nikasema hizi pesa si mzuri kwangu, yani si pesa mzuri kwangu.
Utaki tena. Ehe. Ehe.
So mimi nikasema ile kitu naweza fanya kama Kisii, nakumbuka niliacha vyombo zingine pale box speaker hapo, nikasema hizi pesa hata afadhali wafungwa watumie hapa kama kwa kanisa.
Yes.
Pia kuna wafungwa ila yeah.
Oh, hizo pesa ulinunua vyombo. Ehe.
Nikipata pia wafungwa wengi niliachia zingine prison hapo ya.
Lakini ukaachia. Yes. Ehe.
Pia nikapata kuna mfungwa akiniambia nataka niko na bondi ya pesa kiasi fulani, nilikuwa namtoa.
Unamtolea.
Nimetoa watu wengi hata hapa kwa kijiji kuna wenye nimesaidia wanajua vizuri.
Unawalipia.
Ya nawalipia.
Pesa hii ilisaidia jamii yako.
Pesa hii kusaidia jamii yangu mostly.
Huko watumia
Yeah, nilitumianga wengine lakini ile pesa ilikuwa tu ni pesa yani ilikuwa ina fly.
ya kwenda tu. Na nyumba ulijenga na nini?
Yeah, hii pesa ndio nilijenga nayo nyumba ingine.
Hiyo hiyo pesa ulikuwa unatumia wanakujengea.
Yeah. Yeah.
Okay. I see.
Yes.
So tuseme kwa sasa hivi hauna pesa.
Sina pesa.
Unataka pesa ya kufanyia huduma.
Yeah. Ya kufanya huduma.
Sasa mpenzi mtazamaji, labda yuko pale, najua kwamba watu wengi wako pale, watu wengi, watu wetu ambao wanatutazama na kila video yetu labda tuseme kwamba inazidi watu 1000 wa kutazama. Kwa hao 1000 labda tunaweza pata wawili ama watano ambao wanaweza simama na wewe.
Yes.
Ongea na wao moja kwa moja basi.
Okay, mimi ile kitu nilikuwa naomba mtazamaji, mpenzi mtazamaji, nahitaji kufanya huduma sana.
Yes. Mhm.
Na haswa kama hapa nimeanza ile mission ya kutaka kufikia haswa vijana. Nilikuja nikapata vijana wengi wamekuwa wazee vijana.
Mhm.
Si wanaamkia pombe, ya ni waizi.
Mhm.
Kama juzi nakumbuka wakati nilikuja, kuna kisanga ilitendeka hapa kwetu.
Yes. Uh-huh. Yes.
Wizi, kuna wizi ilifanyika hata hao watu wako ndani saa hizi walifungwa miezi 6.
Uh-huh. Uh-huh.
Wakasema hii wizi imefanyika, mtu mwenye ameiba ni Dennis. Hii wizi ni wa hali ya juu sana.
Mhm.
So baadaye nikaambia Mungu tu, hata niliambia wengine wananijua wakasema hapana, hata kama ni Dennis amekuja juzi hajafikia hii.
Yes. Eh.
Nikasema tu Mungu kama nakutumikia wacha ithibitike.
Uh-huh. Yes.
Ilienda baada ya siku 2 nikasikia vijana wote wameshikwa wenye walikuwa wamehusika na wizi, wamefungwa miezi 6, wako Kisii sasa tukiongea.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh.
So nimefikia vijana hata wananisikia.
Yes.
Nataka niwaambie ile repercussions za wizi, repercussions za kuvuta bangi, na ni maneno gani unaweza pata wakirudi kwa Mungu.
Mhm. Mhm. Yes. Yaha.
Ya, hii ndio nataka kufikia injili.
Mhm.
Na pia nataka kujiendeza katika mambo na nyimbo, kuhubiri kuhusu nyimbo.
Mhm.
Kama kuna wimbo niliimba Chisabu, ya, ni nyimbo mzuri by the way.
Mhm. Mhm.
So nahitaji ile support, mwenye ataguzwa na Mungu, akini support, mwingine speaker, mwingine vyombo hapa, mwingine kunilipia labda studio, nitashukuru.
Okay.
Yes.
Labda hatutaki kusema kwamba mtu aseme kwamba anataka pesa tu labda ya kukula ama nini na nini na nini. Una sauti ya kuimba?
Yeah. Yeah, niko na sauti ya kuimba.
Guza kidogo jinsi tu ndo watipitishe kwamba unaweza ukaimba na unaweza ukahubiri Mungu.
Yeah.
Oh.
Mwibori otebia omwana oye omomura, mwibori otebia omwana oye omomura, tiga nesabwa eywo nembe bwanga koigwa, tiga nesabwa eywo nembe bwanga koigwa, tiga na amarwa nenyasore bwanga koigwa, tiga na amarwa nenyasore bwanga koigwa, moeri oyo genda koiba bono obwatwa, moeri oyo genda koiba bono obwatwa.
Mhm. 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 Chorus inasema nini?
Naria koinyora abaibori baye buya eh.
Mhm.
Tata agantebia, mama agantebia, tata agantebia, mama agantebia, tegerera omwana one aya ngokwana, onye tokoigwa aya ngokwana, noche korera omwana one rituko erimo, gania kondora omwana one tokondora eh.
Yeah, good. Gantebia, mama gantebia. Mwanone. Mhm. Ehe. Right. Aha, safi kabisa kaka. Oh my, oh my. Ni kaka mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Mungu amebadilisha maisha yake na anataka kumtumia kama chombo cha kutangaza injili yake. Wewe mwenyewe kama uko pale, kazi yako ni kupromote tu hii kazi. Upromote, umpatie miguu ili apate kufikia watu wengi kupitia njia ya nyimbo. Amesema kwamba kama akipata support ya vyombo, apate mtu amsimamie studio, apate mtu amsimamie nini tena?
Mambo recording hiyo ya vyombo.
Studio recording, video, hizo vitu sikusupport ili upate kuendelea na injili yake Mungu, kwa sababu umechagua tu.
Yeah. Yes.
Na labda mtu anaweza kukualika mwaliko pia uende huko kwa kubariki na sadaka ile ambayo itakufanya uendelee na kazi yake Mwenyezi Mungu, itakuwa sawa.
Yes. Yes.
Tupatie namba ya simu ile ambayo tutaweka pesa. Sababu najua hapa lazima mtu aguswe, kwa sababu Mungu anawatumia watu wake kwa njia ambayo ni tofauti. Mtu ataguswa hapa akununulia hata speaker moja, utangaze injili yake Mwenyezi Mungu.
Yes. Yeah. Yes.
Ehe. Namba ya simu
Nambari ya 07 ni 07 40 66 37 38.
07 40 66 37 38.
Yes.
Majina ya M-Pesa.
Majina ni Esther Nyaboke. Ya, nilikuwa nimeregister na jina ya mamangu, so sijaregister nyingi.
Okay.
Yeah.
Basi ukibonyeza hapo ukute kwamba jina la mama linakuja Esther Nyaboke, wewe tuma pesa tu ipate kusaidia huyu jamaa afanyie kazi yake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kutoka studio na kuaga na kukuambia kwamba Mwenyezi Mungu apate kubariki. Tuko hapa na tumerudi. Baadhi nataka nikuambie kwamba tumerudi. Mambo mengi yaliturudisha nyuma, lakini sasa tumerudi kwa sababu Huyu ndugu ameiba pesa huko kwa jela. Hata tukifanya kazi zingine hapa nje nyingi nyingi, kama hatuna ile msingi yake Mwenyezi Mungu pia, na kama sisi pia hatuwezi tukatumika kama chombo cha kuelekeza watu mahali pazuri, Mungu atatupiga. Kwa hivyo sasa tumerudi, tuko vijijini, tunachapa kazi kuchapa ili Kisii yetu iwe mbele.
Yes.
Kwa hivyo nataka nikuage na kuambia kwamba subscribe. Round hii tunakuletea mambo mengi sana, hatulali. Subscribe kwa hii channel yetu, upate kupata uondo jinsi ambavyo mambo yanajipuka, kwa sababu mimi sipangui. Nimetoka Nyamira, lakini hapa sijui niko wapi. Hapa kunaitwa Moteribe constituency Bomachoge, na ni karibu na Masema.
Moteribe, Botire ya Bomachoge Borabu.
Ni wapi?
Yani mpakani ya Masai na Wakisii.
Tumekuja barabara
Masai iko hapo tu.
Masai kwa hapa.
Yes.
Tumekuja barabara refu sana na tutapata petrol station around kwa sababu mafuta imeisha.
Yes. Yeah, Magenche, Magenche.
Magenche.
Yes.
Okay, basi mpenzi mtazamaji, tupo hapa kuingia vijijini na hakuna kijiji ambacho hatujazunguka ama hatuwezi tukazunguka, tunakuja mpaka nyumbani kwenu.
Yes.
Sasa kama unataka upashe mambo ya nyumbani kwenu, wewe subscribe hapo chini. Tukiwa nyumbani, unapiga simu unasema baba, mko nyumbani kwetu, pita hapo mpewe chai. So wacha tukuage na kuambia Mwenyezi Mungu apate kukubariki na usikose kusubscribe. Hilo nalo nasisitiza kwamba usikose kusubscribe kwa sababu tunakupasha. Kama wiki hii tutakuletea mengi yale ambayo unatarajia kutoka hapa maeneo ya Kisii.